Naibu Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano ya Habari, Mhandisi Kundo Mathew amesema serikali imedhamiria kuwekeza kwenye TEHAMA ili kufikia uchumi wa kidijitali. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kufungua kongamano la vijana kidijitali nchini, Naibu Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, Mhandisi Kundo Mathew amesema kuwa serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika teknolojia ya habari na mawasiliano ili kufikia uchumi wa kidijitali.
Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa bilioni 230 kwa ajili ya ujenzi wa mkongo wa taifa ufike mpaka wapi? Kijijini, kusudi sasa na wao waweze ku access nini? Internet. Manake tunapokuwa tuna uwezo wa ku access internet, internet penetration inapokuwa kubwa, watumiaji wanazidi kuongezeka. Kwa manake kwamba hata wao sasa fursa wanaweza kuzichungulia kwa sababu tayari internet wanaweza kufanyaje? Kui access.
Dr. Nkundwe Mwasaga ni mkurugenzi mkuu Tume ya TEHAMA, anasema vijana ni tunu ya taifa, hivyo hawana budi kuhakikisha wanatumia fursa anuwai za kuliletea taifa maendeleo.
Sasa hivi kuna makubaliano ya Afrika ambayo yametengeneza soko kubwa sana la nchi 54 ambalo hilo soko lina idadi ya watu bilioni 1.3 na ina uchumi ambao kwa ujumla wake ni trilioni za Kimarekani 3.4. Kwa hiyo kijana wa Tanzania atapambana na atatafuta fursa zilizokuwepo Afrika nzima na duniani katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unaongezeka.
Nao vijana wakatoa neno lao.
Ni fursa ndogo ndogo na kubwa zilizoko kwenye mitandao ambazo sio kila kijana anazifahamu, na kongamano hili lipo kwa ajili ya kuziibua hizo fursa na kuelekeza vijana anazipataje hizo fursa popote alipo Tanzania.
Nimenufaika kwa namna ambayo kwanza kukuza ujuzi ambao ni zaidi ya ule wa darasani, kwa sababu tumezoea kujifunza shuleni, lakini kupitia TEHAMA unapata nafasi ya kupata ujuzi mpya ambao unaweza kukupa nafasi ya kuwa na ushindani bora unapoingia katika nafasi za kazi au unapotaka kujiajiri.
Zaidi ya vijana 2500 wanatarajia kushiriki kongamano la siku 4 la vijana wa kidijitali Tanzania ili kujifunza fursa zilizopo ndani ya uchumi wa kidijitali.